Unaweza kupanda kwenda juu.
La mwisho, ulisha kumzungumza Feisal Salum, ni miongoni mwa wachezaji ambao nawapenda kwa jinsi anavyocheza. Tuachane na Feisal Salum, tuje kwa mchezaji mwingine mpaka msimu unaisha kabisa. Ni nani ambaye unasema Nzengeli kweli au umejifunza, pengine umeona ni mchezaji bora kwa upande wako?
Mtanzania, nikisema kwa Tanzania sasa hivi kuna Yusuf Kagoma ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri sana. Hiyo nasema kwa wale ambao wachezi Yanga. Kuna Yusuf Kagoma anafanya vizuri sana, aendelee na naomba pia Mungu aendelee kumsaidia.
Ndio. Kwa wale ambao wanatoka nje ya nchi
Kwa wale ambao wanatoka nje ya nchi, kwangu mimi mchezaji bora wa ligi kuu ni Pacome Zouzoua.
kabisa.
Kabisa.
Asante.
Kwamba sisi tunapambana na bodi ya ligi na TFF. Lakini wakae wakijua kwamba Simba hatuiogopi. Tutaendelea kukutana na tutaendelea kuwashona. Leo imetimia. Tumewapiga mbili safi. Pale wanakataa tumehitimisha. Tushawapiga mara 5 mfululizo. Kingine niwaambie, mimi nawashukuru sana nyinyi, lakini mimi mpaka leo bado nawalaumu wale wachambuzi wa mchongo. Hawajui michezo, kazi yao wanaitikia wanasema sio sana. Simba na Yanga hatuna uadui. Ni watu tunakutana kila siku. Wasitokee watu kutaka kutugombanisha. Kwa sababu tunakaa pamoja, tunaishi pamoja. Hata katika familia yako wengine watakuwa Yanga, wengine watakuwa Simba. Mimi naye mtoto wa kuzaa mwenyewe, ingawa marehemu, yeye alikuwa anapenda Simba. Hiyo isiwe sababu, kwa sababu hivi vilabu mambo yake makuu ni manne. Mmoja, watu kufahamiana; pili, watakaa wanaongelea mchezo wa upendo wa mpira; tatu, watalikana kwenye sherehe; nne, watazikana kwenye misiba. Kwa hiyo mimi niseme tu, nishukuru wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, viongozi wa Yanga, benchi la ufundi pamoja na makocha. Ushirikiano wetu wa pamoja, hatimaye mafanikio yake ndo haya. Kwa hiyo niombe wana Yanga tuendelee kushikamana ili tupate mafanikio zaidi.
Mzee Misumi, baada ya mechi hii kutangazwa upya ile tarehe 15 kupelekwa tarehe 25, mlionekana kujiamini sana, lakini wenzenu walionekana kuwa chini. Mliyajua haya matokeo au nini kiliwapa jeuri?
Hamna. Kwa sababu gani? Nisikilize, sio kutopa jeuri. Sifa ya kwanza, huwezi kuwa mshindani kama huna timu imara. Simba wana timu ya waandishi wa habari. Leo umeona wana timu, na niongea ufasaha bwana.
Unasema?
Simba wana timu ya waandishi wa habari. Na ndio maana wanamsifia sana Mpanzu. Leo nyewe umeona kwa mwenda kaenda. Timu ni ushirikiano, timu sio mtu mmoja. Kibu Dennis ligi inakwisha, ndio striker na magoli mangapi? Matatu, hayazidi 4. Baka beki ana goli 5.